Huyu
Nini sasa?
Kulikuwa kuna nzi puani.
Yaani unataka kumuua nzi puani?
Eh, sasa si alikuwa akakutulia hapa.
Sasa spidi hiyo si unaweza ukaua pua nzi akapona sasa.
Yes, kwenye kipindi hiki kidogo mwamko umekuwa mkubwa sana upande wa comedian, hasa stand up comedy, hata hizi comedy za online pia nimeona YouTube siku hizi watu wanaingiza pesa kabisa na ni tofauti na zamani, watu walikuwa wanaogopa hata kuwekeza kwenye comedy. Huu tofauti kwa nyie wasanii mnauchukuliaje?
Dulla siku moja alisema kwa miaka 3 inayokuja comedians mnaweza mkaanza kuwashindanisha nao kihela kama wasanii. Yaani mnaweza mkasema Mondi na Dulla wana hela sawa, au Ndalo na nani na msanii gani mkubwa Harmonize, wanalingana, Marioo.
Harmonize,
Kwa hiyo tunaenda kwenye renki hizo kwa sababu comedians sasa hivi ndio imekuwa tena kubwa kuliko hata muziki. Sisi tunatafutwa na wasanii wa muziki kukuza muziki. Sisi tunatafutwa na wafanyabiashara, sio wasanii tena, ili kukuza biashara zao. Kwa hiyo comedy imekuwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa kwa sababu hatufanyi tena kama zamani. Comedy inahitaji akili. Kwa hiyo hata wanamuziki nao wanaona ukubwa wa akili ambao tunautumia. Mi nakaa tu asubuhi naamka napokea simu kutoka kwa Marioo, mdogo wangu noma hatari na hivi. Kwa hiyo wao wanaona vitu ambavyo tunavifanya na wana appreciate. Kwa hiyo tutegemee kwamba hapo mbeleni kidogo comedians itakuwa ndo comedy itakuwa ndo platform kubwa kuliko hata muziki.
Mbona hata hii ya kufanya tour pia sasa si kama mziki tu sasa.
Yeah, kwa sababu sasa hivi tour tena muziki zimetulia kuliko hata comedy. Comedy si tuna move. Juzi tulikuwa Moshi, tulikuwa Dodoma tunafanya show. Kwa hiyo tunaenda mikoa mingi. Ukiangalia hakuna concert ya muziki ambayo imefanyika hapa karibuni, ukiachana na hizi chache ambazo zinafanyika. Kwa hiyo comedy imekuwa ni platform kubwa sasa hivi na tunaendelea kuikuza. Tunakuja kama Mbeya hivi tunatafuta watu, kama tutapata watu wenye uwezo tunaondoka nao. Kwa hiyo ndo kukua kwa industry huko.
Watu watataka kufahamu bana, kati yako na Dulla mmekuwa na combination nzuri. Watu wanapenda sana comedians zenu ambazo mnazifanya. Mtu atatamani kujua hao jamaa ilikuwaje, walikutana vipi na walitengeneza vipi hii bondi?
Naweza nikasema ule msemo unaosemaga nani Baba Levo kwamba bora afe Mondi abaki. Sasa mimi naweza nikasema mimi sasa hivi bora nife mimi Dulla abaki kwa sababu material ni mengi. Yaani cha kwanza Dulla na material mengi kuliko hata mimi, naweza nikakubali hili. Alafu pia anaweza akawa ana vitu vikubwa kuliko hata nilivyo navyo mimi au comedians wengine. Dulla ni mtu fulani peace sana, yani anaweza akafanya kitu ambacho wewe huwezi kufanya. Yaani anaweza akakutendea wema ambao wewe mwenyewe unayotendewa huwezi kufanya. Kwa hiyo anaweza akawa mshikaji ambaye huwezi kutegemea, yani anaweza akakufanyia kitu ambacho huwezi kutegemea. Yale mambo ya kwamba anaweza akataja jina lako sehemu ya fursa, anaweza akakuappreciate sehemu ambapo huwezi kutegemea kupata appreciate. Kwa hiyo mimi naona kama ni bro ambaye amenipa nafasi kubwa kwanza kwenye industry, lakini connection yangu mimi na yeye ni vile tu yeye kuona kitu kwangu, nikamcheki bana bro nini, akanitumia namba tukaanza kuwasiliana, basi tumeanza kufanya content ya kwanza ya pili, tukaona tunaweza kufanya vitu vizuri. Na ile combination inatokea tu pale ambapo mnafanya kazi. Combination haifosiwi, yani useme kwamba mimi niwe na wewe tu muda wote. Hata nikiwa na wewe kama hakuna kitu ambacho nakifanya hamna combination. Kwa hiyo ni sehemu ya kufanya concept, kwa sababu si concept tunapata tukiwa tunapiga story. Concept nyingi unazoziona tunafanya ni tunapiga story, tunawasha kamera, tunashoot. Kwa hiyo combination zinatokea hivyo na mimi na enjoy kwenye hii combination. Kama itatokea tutakuwa tofauti, still bado combination itakuwepo kwenye kumbukumbu kwa sababu tumeshafanya vitu vikubwa na watu wamevipenda.
Nimependa hiyo umesema kwamba kama utangulie wewe baki. Hiyo ni tafsiri pia kwamba amekusaidia sana kwenye career yako.
Ukiachana na mimi, watu wengi sana wametolewa stress kupitia mshikaji, lakini pia watu wengi sana wana enjoy. Labda naweza nikasema Diamond anasaidia watu wengi sana ambao Baba Levo hawezi kuwafanyaje? Kuwasaidia. Kwa hiyo mimi nikisema hata nisimame sehemu ya Dulla siwezi kuicheza. Yaani Dulla watu ambao wanawasaidia mimi siwezi kuwasaidia. Kuanzia kwenye tasnia, kwenye ushauri, kwenye nini, vitu vingi. Kwa hiyo mimi nasimama sehemu hiyo ya kusema kama ikatokea labda nafasi ya mimi na Dulla, mimi nitamsimamisha Dulla kwa sababu yeye anaweza akachukua nafasi kubwa kuliko mimi.
Bana, saizi comedian wanaofanya vizuri ni wengi. Bila shaka kuna wale favorite wa kwako ambao unawakubali. Tukisema watano hivi wa moto ambao unasema bana, hii ndo top 5 yangu kutoka Bongo ya best comedian kutoka kwa Chard.
Kwa namba kwa kufanya vizuri, comedians wote wanafanya vizuri kwa sababu mtu akishakuwa na watu anafanya vizuri. Yaani ukiona watu wawili wanakufuatilia kaka, sio ndugu zako, wewe ni noma. Kwa namba naweza nikasema TX Dulla namba 1, TX Dulla namba 2, TX Dulla namba 3, namba 4 mtumishi, namba 5 mimi nimemaliza.
Bwana wewe.
Hizo namba zinatosha. Kwa hiyo kwenye tano zangu ndo hizo nafikiri.
Bongo hapo.
Ila kwa watu wanaofanya vizuri ni wengi wanafanya vizuri. Ila kwa sababu umenipa namba au kama 10 ndo naweza kuongeza na watu wengine.
Watano.
Tano ndo hiyo. Dulla paka 3, 4 mtumishi, 5 mimi hapa.
Tano.
Fresh.
Amefurahi sasa.